Yaani mimi siku zote nilikuwa natoka na mtu nikajua ni mtu mwenye pesa zake. Kumbe ni maskini wa kutupwa eh? Yaani dunia inaenda kasi sana.
Mimi nilikwambia shoga yangu, mmiliki wa nyumba namjua vizuri sana, na usichokijua shoga yangu, huyu jamaa aliwahi kuwa bwana wangu. Japo mahusiano yetu yalikuwa ni ya juu juu, lakini namjua vizuri.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Kwani kuna kosa gani jamani? Mlinzi kumpenda Piskali. Tukiachana na ulinzi, ila vitu vingine si mwanaume aliyokamilika jamani.
Kaa kimya. Mwanaume uliokamilika? Umekamilika nini? Unaweza kunihudumia mimi wewe? Ah. Kumbe siku zote ndio maana nilikuwa nikikuomba pesa una kazi ya kunizungusha, si ndio? Mara leo niko busy nimesafiri, mara nipo ofisini. Wewe kumbe ulikuwa ni maskini wa kutupwa eh?
She Kipara, mi weye nilikwambia za mwizi 40 ati. Ona sasa unaenda kumkosa mtoto Masa, ona. Ubaba tutakosa tena hapa tupati.
Hebu nyamaza. Usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Acha akwambie ukweli wewe. Huu ni utapeli Masa, huyu jamaa usimsamehe. Inabidi umtoze faini, akizingua bosi wake namjua. Hizi taarifa zitafika paka kwa Suzi, na sio Suzi tu, paka mwanasheria. Wewe umesahau kuwa kama mwanasheria shemeji yangu? Umesahau eh?
Ah, sasa mambo ya madamu na mwanasheria anafuata nini sasa? Alafu isitoshe, haya mambo ni yangu mimi na Masa, nyinyi wengine hayawahusu.
Kwa nini asiwahusu? Kwa nini yani? Toa pesa, la sivyo unaenda kwa madamu wako.
Ah, Masa, najua nimeukosea, lakini oro ni oro. Naomba tuyamalize mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako? Mimi naweza nikawa na mapenzi na wewe? Hapa leta pesa tena 60,000. La sivyo mimi na wewe tunaenda huko kwa madamu wako. Alafu tukamweleze kila kitu kilichotokea, aje kuamua kesi hapa. Alafu nitamwambia kwamba ushe kuniingiza huko ndani kwake. Alafu tuone kama kazi yako haijaota nyasi.
Hapo She Kipara mimi sikushauri. Kutoa 60,000 sikushauri. Kaka usitie hela, goma, eka mgomo hapo, eka mgomo. Familia, eka mgomo. Hey.
Lengo lako nalijua. Unataka nigome ili kesi imfikie madam, alafu mimi nifukuzwe kazi hapa ubaki peke yako. Sasa never. Nakuja.
Unajitia chizi, si wenyewe tushavurugwa. Shi.
Yaani siku zote nilivyokuwa nakiona kipara nikajua labda basi mwenye mtu ni mwenye hela zake. Kumbe kipara ni kama ugali tu kutoka jikoni, si ndio? Emleta hapa. Wewe rudia tena. Twende kwa shoga yangu.
Hiyo ndo mbaya Kipara. Weye umeshindwa kukaza Kipara. Umetoa kweli hela? Ah, baba umeniangusha. Umeniangusha sana.
Ila mimi nilikuwa na shilingi 40,000. Nikaingia pale kwenye mfuko wako nikachukua 20,000.
Weye Kipara unasemaje weye? Wewe umechukua langu.
Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Mtu anataka 60,000 alafu mimi nina 40,000. Kwani si nitakulegeshea?
Sasa ndo uchukue hela yangu. Mimi katika hela sina masiara ati Kipara. Ni hela yangu.
Mimi ndo nimeshachukua sasa. Alafu kama unaweza kunipiga nipige.
Hii kesi wewe unataka nifungwe, nimeshakuona ati. Ile hela yangu nataka.
Pole sana shoga yangu, pia samahani kwa kukuambia ukweli.
Samani ya nini shoga yangu? Kwanza nashukuru. Maana nilikuwa nishaanza kuzama kwenye penzi la Mr. Kipara.
Eti Mr. Kipara, kweli dunia inachekesha. Ndio nilikuwa nasubiri mwenyewe unitambulishe shemeji yangu ndio huyo.
Wewe acha tu. Yaani hapa nilipo nimepigwa na kitu kizito. Sidhani hata kama mtoto anaweza kuvaa viatu vyangu. Ila usijali shoga, tushapata hela kula. Ngoja. Hapa 10. Shika 30,000.
Masa, mbona umenipa pesa nyingi?
Bwana, we shika bwana eh. Hata usijali. Maana hata ile la faini wewe ndio umelitoa.
Mimi nilikuwa sina tawaza, yani nilikuwa nataka nimchambe nikimaliza niondoke.
Sawa bwana, tuondoke, tumemnyosha yule mbwa.
Bado sijaona cha tofauti. Tutawasiliana anytime. Sawa sawa. Habari yako?
Salama.
Sijui nikusaidie nini?
Nina appointment na madam.
Oh, sawa. Ngoja basi nimuulize.
Sawa.
Okay, karibu. Amesema uingie.
Asante.
Poleni na safari.
Tumeshapoa. Vipi hapa? Kila kitu kipo sawa?
Ndiyo. Kingu, karibu nyumbani.
Nashukuru dada. Mimi nipo chumbani.
Sawa, nenda kapumzike.
Kingu umemwacha kijijini?
Hapana, Kingu ameenda na Abi.
Oh, sawa. Vipi lakini nyumbani? Wote wako salama?
Nyumbani wote hawajambo. Huyu Munira yuko wapi? Mbona simuoni?
Munira amekuwa mkaaji basi siku hizi. Ni mtu wa misele sana. Na ukizingatia yule ni mtu mzima, hivyo siwezi nikampangia.
Achana naye. Na vipi kuhusu yule jamaa ofisini? Ulienda kuonana naye?
Yeah, nilionana naye. Kila kitu kiko sawa. Naomba basi uende ukaoge, nami nikuandalie chakula.
Sawa.
Oh, no, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane.
Inabidi nianze na huyu kwanza. Huenda akawa anajua mambo mengi kuhusu mada. Ah, mgeni wetu ndio unaondoka?
Ndiyo, kuna shida yoyote kwani?
Hamna shida yote. Ila tutakumisi eh.
Utanimisija wakati mimi na yeye tufahamiane.
Ndio maana natamani kujua zaidi. Tafadhali, kama utojali naomba namba yako. Asante.
Kaka, umerudi?
Ndio. Vipi? Bi mkubwa anaendeleaje?
Afadhali. Yupo chumbani amepumzika baada ya kunywa dawa.
Okay.
Kwenye mfuko kuna matunda utamwandalia. Mimi ngoja niende ndani nikamuone. Alafu nitakuwa na mazungumzo na wewe nikimaliza na bi mkubwa.
Ngoja bibi kwanza, kuna kitu nisahau kukwambia. Hivi unajua Kipala kamtapeli Masa kimapenzi?
Amemtapeli? Kivipi?
Kipala na Masa walikuwa hawajuani. Navyosikia siku moja Masa alipita kule, sangapi hajamkuta Kipala kavaa vizuri na kwambia kapendeza, achana yale mavazi ya ulinzi. Sangapi hajamwambia kwamba yeye ndio mmiliki wa ile nyumba. Masa akajaa na kwambia akachanganyikiwa.
Hivi unajua huyu jamaa ni chizi sana.
Yaani sio chizi tu, ni chizi haswa, lakini leo ndio ilikuwa 40 yake. Tumemfuata huko huko kumuumbua. Na kuambia tumemtoza paka fine.
Bila shaka wewe umeharibu mchongo wake.
Hivi unajua Masa toka alivyonionyesha ile nyumba ya kina Suzi, akaniambia mmiliki wa ile nyumba ni shemeji yangu. Nilipata mashaka sana. Sasa siku nilivyokutana na Suzi nikasema hapana, ngoja nimuulize. Nikamwambia vipi ile nyumba mmeshahama? Akaniambia hapana, bado tupo. Sasa pale kwa haraka haraka nikajifikiria nikasema hapa shogangu kapigwa.
Ah, sawa.
Abi na Bilivu wamesharudi, hivyo tukae nao ili tuwape mrejesho wa kesi ilipofikia.
Ni kweli, maana umakini unahitajika kwa sababu hatuwezi kujua huyo muuaji ameshamaliza au anaendelea.
Yeah. Vipi lakini mpelelezi amefikia hapa na taarifa yake?
Nahisi bado, ila akijua au akiona kitu chochote kinachohusiana na hii kesi, lazima atatoa taarifa.
Kwa makini pia, na kwa sababu pia sisi tupo karibu na kina Pasali, huenda pia tukawa target ya mhusika.
Ndiyo, basi ngoja mimi nirudi ofisini, alafu tutawasiliana zaidi.
Sawa, ila baadaye anatoroka hapa na kuja kulala huko.
Mimi sitaki wakimbizi nyumbani kwangu.
Sasa utajua huko huko kama mkimbizi anahitajika au la.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na wewe, mimi na wewe. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekuthamini tangu mwanzo. Hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako na